Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha. E bwana, ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu na bonyeza notifications, yes, button hiyo ili kuendelea kupata updated ya vitu vingi mbalimbali tunavyorusha katika channel yetu hii ya Bongo Feeds. Na ni kuhusiana na Harmonize bwana, au Harmonize kuhusiana na nyimbo yake ya Single Again. Nafikiri watu wengi tunaifahamu nyimbo ya Single Again. Nyimbo imepata umaarufu mkubwa sana hivi na imeendelea kupigwa na kuchezwa katika sehemu nyingi sana hizi pande za Afrika nzima. Yes, pande za Nigeria, pande za Uganda, pande za Kenya, pande za South Africa, pande za TZ kama kawaida, kama kawa, pande za Rwanda, Burundi, Congo. Yes, nyimbo ya Single Again. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye platforms ya TikTok hii bwana, nyimbo ya Single Again imeweza kuvunja rekodi kuliko yes, nyimbo mbalimbali za wasanii wa kibongo ama kuliko wasanii wote wa kibongo wa TZ. Ni kwamba imeweza kupata viewers wengi zaidi ya milioni 45 kwenye TikTok. Yeah, ni wingi sana mkubwa sana na imevunja rekodi, yes, kuliko nyimbo zote za wasanii wa kibongo, kuliko Platnumz, kuliko yes, Alikiba, kuliko Vanessa, kuliko yes, kuliko Zuchu, kuliko na wasanii wengine mbalimbali. So ngoma hii imepata umaarufu mkubwa na imepata kuangaliwa na watu wengi sana katika TikTok. Hiyo ndio habari iliweza kutufikia kuhusiana na ngoma kali ya Single Again ya Harmonize, ya mtu mzima, mtu babi. Yes, ameendelea kuchanja mbuga katika pande zote za dunia na kuweza kupata umaarufu na mafanikio makubwa sana. So hii ngoma imeangaliwa pande zote na pande kubwa sana za Afrika. Huko Nigeria imeangaliwa sana, pande za Congo, pande za Malawi, pande za Burundi, pande za Rwanda, pande za Uganda, pande za Kenya, yes, pande za Zambia, pande za Botswana, pande za Mozambique, pande za Zambia, pande zote zote imekuwa ikitizama sana, pande za Zanzibar, pande za wapi. So imepata umaarufu, nimepata viewers wengi sana kwenye TikTok na comment nyingi sana. So imeweza kuvunja records kulingana na the way ilivyokuwa kwamba kwa music ama posting za wasanii wakubwa zimeweza kuvunjwa rekodi ama yes. Ukiachilia mbali mwanzoni alikuwa anaongoza kwenye TikTok alikuwa ni Diamond Platnumz. So this time mzee mzima Harmonize ameweza kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz na kuweza yes kuvuka na kupata viewers wengi sana kwenye TikTok tofauti na wasanii wengine wa Kibongo TZ. Yeah, hii ndio habari iliyokuwepo kuhusiana na Harmonize, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe na comment tuweze kuendelea kuwa pamoja na kushare vitu vingi na ideas mbalimbali.